Na mtazamaji, ni kweli ya kwamba siasa za Kenya zimekuwa moto na zinazidi kuwa za kutisha zaidi. Kiongozi mkuu wa upinzani Mheshimiwa Raila Amollo Odinga, akiwa ndiye kiongozi mkuu wa mrengo wa Azimio la Umoja kwa ujumla, aliweza kubaini na kuweka wazi kwamba maandamano yake huenda yakajirudia na kuendelea kwa mara nyingine. Hii ni kutokana na tofauti iliyoko katika mazungumzo ya pande mbili yanayoendelea kati ya mrengo wa Azimio la Umoja unaoongozwa na Mheshimiwa Raila Amollo Odinga na serikali Kenya Kwanza inayoongozwa na Mheshimiwa Rais William Ruto. Na mtazamaji, siku ya leo wakili maarufu wa mrengo wa Azimio la Umoja na mtu wa karibu Mheshimiwa Raila Amollo Odinga ameweza kudokezea ya kwamba huenda kinara mkuu wa muungano wa Azimio la Umoja ataweza kusitisha mazungumzo ya pande mbili na kuendeleza maandamano yake kama ilivyokuwa hapo mbeleni. Hii ni kutokana na gharama kubwa ya maisha iliyoko hivi sasa katika taifa hili la Kenya. Ila kabla nikufahamishe zaidi, ningependa niweze kukuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Asante. Na mtazamaji, nitaweza kumnukuu wakili huyu wa mrengo wa Azimio la Umoja Mheshimiwa Otiende Amollo kama alivyokuwa ameweza kubaini na kuweka wazi hapo awali. Aliweza kuweka wazi kwamba nchi ya Kenya ni nchi inayotawaliwa na sheria na demokrasia. Hivyo basi uongozi wa serikali ya Kenya Kwanza unavyoongozwa na Mheshimiwa Rais William Ruto na naibu wake ambaye ni Bwana Rigathi Gachagua, kwa kweli sio wa kuridhisha kamwe, na huenda akalazimika Mheshimiwa Raila Amollo Odinga kurejesha maandamano yake kama ilivyokuwa hapo mbeleni. Je, mtazamaji, maoni yako ni yapi kuhusu kinara mkuu wa muungano wa Azimio la Umoja na timu yake ya mrengo wa Azimio la Umoja kurejesha maandamano yake kama ilivyokuwa hapo mbeleni? Ningependa uweze kusubscribe pia drop maoni yako katika sehemu ya comment section below this video. Majina yangu CM Media, bye bye until the next video.